Kuona jana usiku? Akasema Graham, ndio nilikuwa ni mimi. Nilienda kutoa ushuhuda jinsi Mungu alivyoniokoa kutokana na utumiaji wa pombe. Basi watu katika kile chumba waliokuwa mle ndani 26 walimgeukia Graham kwa shauku kuu. Basi Graham akapewa nafasi aweze kujielezea pale. Akasema Graham alikuwa katika utumiaji wa pombe katika miaka 10. Pia maisha yake hayakuwa mazuri, pia maendeleo yake hayakuwa mazuri. Pia mke wake alimwacha. Wanasema kwa neema ya Mungu Graham ameacha kabisa kutumia pombe, Mungu amemwokoa. Kwa sasa ana mke mpya ambaye anaitwa Niki. Na Niki ni afisa wa kanisa katika kanisa mahalia huko New Zealand. Anasema Niki pamoja na Graham wameanzisha kituo pale nyumbani ambacho kinahudumia watu ambapo wapo katika uraibu wa kutumia pombe. Wanawapatia chakula kizuri, wanawapatia matumaini, pia muda mwingine wanachukua mashua, wanaenda nao kutembea, wanatalii. Na pia Graham wanasema kuna hatua 12 ambazo wanazitumia ili watu waliopo katika uraibu wa kutumia pombe wanapokuwa wanazitumia hizo hatua 12 wanapona kabisa. Mara nyingi watu wanamuuliza Graham, "Graham, wewe ni Mkristo?" Anasema ndio, mimi ni Mkristo. Na unasali kanisa gani? Graham anasema anasali katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Graham anasema anapoulizwa hivyo anapata fursa zaidi ya kuelezea kuhusu siku ya Sabato. Na Graham anasema hiyo kazi yake anaipenda sana ya kuwahudumia wengine. Kwa kuwa Mungu alimwokoa kutokana na utumiaji wa pombe, basi anamshuhudia Mungu kwa kuwafanyia matendo mazuri wale wengine ambapo wapo katika uraibu wa kutumia pombe. Na Graham huwa na marafiki zake wawili wanasali naye, ni madaktari. Pia wakipata mgonjwa ambaye anatumia pombe huko kanisani, ambapo maeneo mengine pia akiletwa kule hospitali wanampelekea Graham kwa ajili ya uangalizi mzuri, wanampa matumaini na pia wanategemea kupona kabisa kutoka katika uraibu wa kutumia pombe. Sadaka ya Sabato 13 2016 ilisaidia ujenzi wa kituo cha Hope Channel huko New Zealand. Sadaka ya Sabato 13 robo hii itasaidia ujenzi wa kituo cha television cha Hope Channel na pia FM radio huko Guinea. Taarifa za utume. Katika kisa hichi huelezea mkakati wa Injili wa Nitakwenda wa namba 2 unaohusiana na kupeleka Injili maeneo ambapo Injili imefika kwa kiwango kidogo sana. Pia mkakati namba 5 huelezea mwanafamilia au mwanafunzi kuomba kujazwa Roho Mtakatifu. Asilimia 14 ya watu wa New Zealand ni kabila la Wamaori. Na pia nchi ya New Zealand pamoja na Japan ni nchi zenye upana mkubwa sana na ni eneo kubwa, yaani yote yanalingana. Lakini nchi ya New Zealand ina watu wachache sana ambao ni watu milioni 4. Pia mwaka 1893 nchi ya New Zealand ilikuwa ni nchi ya kwanza kuwapatia wanawake haki ya kupiga kura. Pia nchi ya New Zealand hujulikana kwa jina la Aotearoa lenye maana kuwa nchi yenye wingu refu jeupe. Bwana awabariki.